Mradi wa serikali ya Ukraine maarufu kama Khochu Naiti, yani nataka kupata, ulisema wengi wa wanajeshi wa Urusi walikamatwa katika kambi ya Kursk Oblast ya Urusi baada ya uvamizi wa vikosi vya Ukraine kuanzia hiyo Agasti 6, yani siku ya Jumanne, ambapo miongoni mwa mateka hao wote ni pamoja na wanajeshi wa mikataba. Kwa mujibu wa Khochu Naiti, mradi huo uliozinduliwa Januari ya mwaka huu 2024 na ujasusi wa kijeshi wa Ukraine kwa ndugu wa jeshi la Urusi lililotekwa nchini Ukraine. Mradi huo ulichapisha picha za ndege zisizokuwa na rubani katika kile ilichowasilisha kama wanajeshi 32 wa Urusi waliowateka wanajeshi hao na kuongeza kuwa nyingine nane hazikufaa kwenye fremu hiyo, ambapo chapisho hilo kupitia jukwaa la Telegram alikubainisha pia iwapo hiyo ndiyo idadi ya jumla ya wanajeshi wa Urusi waliotekwa kufikia muda huu. Vikosi vya Ukraine vilivuka mpaka na kuwa Kursk mnamo Agasti 6 na kusababisha mapigano kwenye ardhi ya Urusi ambayo yalielezwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kama uchochezi wa kiwango kikubwa zaidi. Ukraine kwa kiasi kikubwa imekataa kutoa maoni juu ya operation hiyo huko Kursk Oblast ambayo hufanyika kama vile Urusi inapanua mashambulizi katika mkoa wa Donetsk mwa nchi ya Ukraine, ambapo pia mnamo Agasti 7, yani siku ya Jumatano, jimbo la dharura lilitangaza mjini Kursk kulingana kaimu gavana wa eneo hilo wa kuitwa Alexei Smirnov. Na pia kwa upande wa vituo vya Telegram vya Urusi vilidai ya kwamba tayari mapigano yalianza huko Sudzha, mji ulio na watu karibu 5,000, ambapo pia upo kilomita 10 ambazo ni sawa na maili 6 kutoka mpakani mwa nchi ya Ukraine. Na pia mshauri wa rais wa Ukraine wa kuitwa Mykhailo Podolyak alisema siku ya Jumatano ya kwamba operesheni zozote zinazowezekana za Ukraine katika mikoa ya mpaka wa Urusi zitakuwa na athari kwa jamii ya Urusi na kuboresha msimamo wa Kiev katika mazungumzo ya siku zijazo ya amani na Moscow. Kwa kudumisha mstari rasmi, Podolyak alikataa kutoa maoni haswa juu ya safari ya kuvuka mpaka wa hivi karibuni kuingia Kursk mwa Urusi, akisema kuwa jeshi litatoa taarifa ikiwa ni lazima. Je, matukio katika hilo au eneo mpakani la Urusi yatakuwa na athari za kisaikolojia kwa jamii ya Urusi? Watafanya hivyo bila shaka, Podolyak alisema kwenye runinga ya taifa, akimaanisha kuwa hizo zitazua pia shinikizo zaidi kwa Kremlin. Unapoongeza hasara za Urusi, unapofanya kuwe na gharama za vita kama vile vifaa vya kijeshi vilivyoharibiwa, eneo lililopotea, watu waliopotea, je, hili litaathiri jinsi wanavyoona vita vyao? Bila shaka, alisema hivyo Podolyak katika maoni yake. Podolyak pia alisisitiza kuwa Ukraini ni lazima iingie mazungumzo yoyote na Urusi kutokana na nafasi ya nguvu, ambapo hapo awali Ukraini ilisema inalenga kumwalika mwakilishi wa Urusi kwenye mkutano ujao wa pili wa amani, ingawa Kremlin imekuwa na shaka kuhusu kuhudhuria katika mkutano huo, ambapo pia washirika wa Ukraini ambao ni Marekani na Umoja wa Ulaya walidai ya kuwa Ukraini ina haki ya kuamua kuhusu vitendo vyake vya kijeshi dhidi ya taifa la Urusi. Washirika wetu hatimaye wanatambua kuwa kila kitu kinachohusiana na vitendo vya kijeshi vya Ukraini ni haki yetu ya enzi kuu na hatua ya kuongezeka na kumalizika kwa mwisho. Podolyak alitoa maoni hayo juu ya kauli za washirika kutoka Magharibi.